Mwanadamu hata ufanyeje hakosi la kusema. Kuna bwana mmoja alimchukua mwanaye, wakawa wamekwenda kutembea hali ya kuwa na punda wao kwa ajili ya usafiri. Yule baba akamwambia kijana wake, ewe kijana wangu, naomba tutembee kwa miguu katika safari yetu, tusipande kipando chochote. Wakawa wanakwenda njiani, wakakutana na kundi kubwa sana la watu, likawa linawashangaa linasema maneno yafuatayo: jamani, hawa hawashukuru neema Mwenyezi Mungu, wamepewa kipando lakini wanatembea kwa miguu. Yule baba akamwambia mwanaye, umesikia anasemayo? Yule kijana akasema, ndiyo, nimesikia baba. Basi itabidi tupande wote kipando kwa ajili ya safari yetu. Wakawa wamekwenda. Ghafla njiani wakakutana na kundi la watu. Lile kundi la watu likawa linasikitika, jamani, hawa watu hawana huruma. Watu wawili wamempanda mnyama mmoja, hata wahumurumii mnyama huyo. Yule baba akamwambia kijana wake, umesikia wasemayo? Kijana akasema, ndiyo, nimesikia. Basi wewe shuka, mimi nipande. Wakawa wanatembea njiani, wakakutana na kundi la watu likawa linasema maneno yafuatayo: jamani, siku hizi watu wakubwa hawahurumii wadogo. Hebu mwangalie huyu mdogo anatembea hali ya kuwa mkubwa amepanda. Hakika watu hawana huruma. Yule baba akamwambia kijana wake, umesikia waisemayo? Yule kijana akasema, ndiyo, nimesikia. Basi panda wewe, mimi nitembee. Yule mtoto akapanda juu, yeye akatembea. Walipofika mbele, wakakutana na kundi la watu, likawa linasema maneno yafuatayo: hakika siku hizi vijana hawana adabu. Yaani mdogo amepanda juu, mkubwa anatembea. Hakika vijana hawana adabu kabisa. Ndivyo maneno ya binadamu. Hata ufanye jema watasema, hata ufanye kitu watasema. Hauwezi kabisa ukamzuia mwanadamu kusema.